Tulikuwa tunaangalia weekday function. Sasa leo muda huu tena tuangalie month function. Sasa month function ni function ambayo tunatumia kwenye Excel, na yenyewe nimesema nimekuletea hizi function uzielewe wakati unatumia matumizi yako ya Excel huko kwenye kazi zako mbalimbali, utachagua function gani itakusaidia. Kwa hiyo utakuwa unawaza kwamba kitu fulani nikifanya kwenye mfumo wangu, je, nitumie function gani nisaidie kufanya kitu fulani. Sasa tuone kazi ya function ya month function ni nini. Hii month kazi yake kubwa ni kwamba yenyewe itakusaidia kutambua ni mwezi gani uliopo kwenye tarehe husika. Mfano, ukiangalia tarehe 1 Januari, maana hii itakwambia ni mwezi wa kwanza. Ukija Oktoba 2, yenyewe itakwambia mwezi wa 10. Kwa hiyo kazi kubwa hii ina determine kwamba ni mwezi gani katika tarehe husika. Sasa tuone syntax yake. Syntax yake ni rahisi sana. Yaani zoom hapa iwe kubwa kidogo uone. Syntax yake ni rahisi. Utaandika month kama month, utaona kujia hapo, utaselect. Baada ya hapo utaselect ile tarehe. Ukipiga enter itakwambia kwamba tarehe 1 mwezi wa kwanza ilikuwa ni mwezi wa kwanza. Kwa hiyo moja inayoleta ni mwezi wa kwanza. Kwa mfano tukibadilisha tarehe, tuandike labda tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2000. Na nilikosea format. Hii hapa. Hii ilikosea format mwenyewe inaanza mwezi badala ya tarehe. Kwa hapo tuandike mwezi wa 5 tarehe 22. Ndio nimeshindwa kusoma hapa. Kwa hiyo tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2000 kwamba ilitambua kwamba ulikuwa ni mwezi wa 5. Kwa hiyo itakurudishia mwezi katika namba kama unavyoona hapo. Ukisema drag ivute kwenda mpaka chini hapa, itakwenda kama ni mwezi wa 10. Kwa tarehe hizi zote hizi Oktoba zote zinasoma mwezi wa Oktoba. Kwa endelea ku practice formula, utaona jinsi gani zinafanya kazi. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Tufuatilie somo linalofuata.